Sana kupitia watumishi wa Mungu waimbaji. Kama umefuatana na waimbaji, ninayo imani kwamba umeshajengwa, umeshabarikiwa sana. Jamani, haleluya! Kitu ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo ni kwamba ukijitambua jinsi ulivyo, chukua hatua za kukuokoa. Hayo ndio ambayo ninaomba tutiane moyo kwa siku ya leo. Ukijitambua wewe Mkristo, wewe mtumishi wa Mungu, jinsi ulivyo, chukua hatua za kukuokoa. Tunajua kabisa tumeokoka na tunamwamini Mungu, lakini bado tunaishi duniani. Bado Mungu wakati wa kutuchukua, kutuhamisha, kututoa hapa duniani, kutupeleka kwenye makao aliyoyaandaa bado haujafika. Kwa hiyo, kwa kuwa tunaishi duniani, kuna mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo yanayoweza kudhoofisha hali yetu ya kiroho na kutufanya tuende kinyume na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo hayo ukiyatumia yanaweza kukusaidia sana sana kurudi kwenye misingi inayompendeza Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba hakutani na vishawishi vinavyoweza kumrudisha dhambini hapa duniani. Hata kama una upako wa pekee, hata kama wewe ni muombaji sana, lakini unaomba maeneo ambapo kuna kiti cha shetani. Unaomba ukiwa umekaa sehemu ambapo adui anaishi, anajifunua kwako kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kusema kwamba mimi siwezi kukutana na mabaya ya kunidhoofisha au ya kunifanya nifarakane na Mungu wangu, kwa sababu unaishi duniani. Hata kama wewe ni pastor, hata kama wewe ni nani, lakini bado unaishi duniani. Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza kuitumia inayoweza kukusaidia kuendelea kukaa kwenye msingi unaompendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba uwepo katika roho na kweli ili tumuone Mungu akituhudumia. Ninayo imani ya kwamba Mungu ni mwema na nina imani ataonekana akiendelea kutuhudumia kwa siku ya leo kama alivyokuwa akituhudumia tangu huko nyuma. Kuna njia ambayo unaweza kuitumia kujijua jinsi ulivyo wewe Mkristo. Moja kabisa, wewe mwenyewe hapo ulipo, kwa kulisoma neno la Mungu unaweza kujijua ni kwa jinsi gani unasema, ni kwa jinsi gani unatenda, ni kwa jinsi gani unamtumikia Mungu katika kulisoma neno la Mungu. Na maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kulisoma neno la Mungu, Mkristo, mtumishi wa Mungu, unajijua ni kwa jinsi gani unaishi kama mtu wa Mungu. Kama kuna maeneo umeenda kinyume na makusudi ya Mungu, unajijua. Lakini pia unaweza kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu, aidha kwa kupitia ujumbe au Mungu mwenyewe kusema na wewe. Maandiko yanatuwekea wazi kabisa, mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa ameenda kinyume na makusudi ya Mungu, tunajua kabisa ya kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa karibu na Mungu sana. Yapo mambo mengi ambayo yanadhihirisha sana katika ufalme wa Daudi. Daudi alimtegemea Mungu katika utumishi wake, lakini kuna maeneo alienda kinyume na makusudi ya Mungu. Alipopokea ujumbe kutoka kwa Mungu, alijitambua jinsi alivyo. Jamani, haleluya! Alijijua. Maana mtumishi wa Mungu alimwambia kwamba mtumishi wa Mungu Daudi, wewe umefanya moja mbili tatu. Kuna mzunguko mrefu kidogo, lakini sitaenda huko. Lakini yule mtumishi wa Mungu akamuelezea madhaifu aliyoyafanya Daudi. Daudi alipojua kwa kuelezewa na yule mtumishi wa Mungu kwamba amefanya madhaifu fulani, bila kujali yeye ni mfalme au kuna mida alizungumza na Mungu kwa njia mbalimbali, Daudi alishuka akasema, E Bwana, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Jamani, Yesu asifiwe sana. Unapochukua hatua pia ya kujihoji mwenyewe katika somo la mpango wa Mungu wa kiunabii kuna hukumu saba. Nizungumzie moja, kwamba hukumu ya kujihoji mwenyewe ni hukumu ambayo inawasaidia watumishi wengi, inawasaidia Wakristo wengi.
28. Neno la Mungu linaweka wazi, mtumishi wa Mungu Paulo anawashauri, anawaelekeza watumishi wa Mungu wa Kristo kwamba kabla hawajaiendea ibada maalumu ni vizuri wajihoji wenyewe. Hukumu ya nafsi ni mfumo wa kujihoji, kujiuliza mwenyewe. Pasta hayupo, mwenyekiti wako wa kwaya hayupo, wewe unaishi nyumbani, unafika sehemu unakaa kama mtu wa Mungu mwenye matumaini ya kwenda kumwona Mungu unayemwabudu, unajihoji mwenyewe. Nilipokuwa katika mazingira fulani, je, sikwenda kinyume na makusudi ya Mungu? Unachukua hatua ya kujiuliza. Hili ni neno ambalo linaweza kukusaidia na linaondoa mfumo wa udini kwa njia ya pekee sana. Maana kila saa unajihoji na unajijua jinsi ulivyo. Jamani, Yesu asifiwe! Watumishi wenzangu, Yesu asifiwe! Kujihoji mwenyewe, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu kwa njia fulani, Mungu anapokujalia neema ya kuitumia hukumu ya nafsi, kujihoji mwenyewe, kujiuliza mwenyewe juu ya maisha yako, kujiuliza mwenyewe juu ya usemi uliotumia ulipokuwa katika utumishi, ulipokuwa unaongea na mpendwa fulani, ulipokuwa na jirani yako, ulitumia usemi gani? Unajijua mwenyewe hata kabla haujahubiriwa, unajitambua kwamba kweli nilipozungumza na mtu fulani nilienda kinyume na makusudi ya Mungu, nilimkosea Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia Mungu anaweza kusema na wewe moja kwa moja kwamba wewe mtumishi wangu, kuna maeneo umenikosea. Wakati mtumishi wa Mungu Daudi alipohesabu wana wa Israeli bila kuruhusiwa na Mungu, Mungu alimtuma malaika. Malaika anamwambia wazi kabisa kabisa kwamba umefanya kitendo ambacho Mungu hajakuagiza, na Mungu ameniagiza kwako niweze kufanya maangamizi. Wewe hujaruhusiwa kuwahesabu wana wa Israeli, sasa umewahesabu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuja kwako moja kwa moja akazungumza na wewe, aidha kwa njia ya ndoto au naisikia sauti kwamba mtumishi wangu umenikosea, kwa sababu ulipofanya 1, 2, 3 ulienda kinyume na mimi. Ukijijua jinsi ulivyo wewe mtumishi wa Mungu, chukua hatua za mambo ya kukuokoa. Hali ya udini imetawala kwa watu kadhaa kwa sababu hawana nafasi ya kujihoji na kuyachunguza maisha yao. Anaweza kuwa kabisa anajua ametenda dhambi, lakini anajifariji mwenyewe kwamba katika hili haina shida, anaendelea kutumika, anaendelea kufanya ibada, lakini anajua. Kwa nini anajua? Lakini zipo hatua ambazo ameshindwa kuzichukua. Anafika sema anazoea maisha ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu anakuvumilia. Mungu anajifanya kama hakuoni. Unazoelea maisha ya dhambi, lakini ni kweli kabisa kama mtu wa Mungu ambaye unajua ya kwamba unaendelea kufanya ibada, unaendelea kumwabudu Mungu, lakini ipo siku moja utaenda kumwona unayemtumikia. Una wajibu wa kuwa unakaa unajihoji mwenyewe, unajiuliza, maisha yangu yanampendeza Mungu ninayemtumikia? Maisha yangu yanampendeza Mungu ninayemfanyia ibada? Ukijihoji mwenyewe utajua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome neno la Mungu katika Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tutaruka mistari mitatu, tutaenda mstari wa 10 hadi wa 11, tutamalizia mstari wa 12, na hapo tutatakiana baraka. Neno la Mungu linasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, unapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alipojijua kwamba ukweli ameenda kinyume na makusudi ya Mungu, kwanza kabisa lililomsaidia alikubali madhaifu yake. Alikubali kabisa kwamba ni kweli mimi nina madhaifu haya, ambapo saa nyingine Mkristo au mtu mwingine unaweza kumwambia ni kweli kabisa kuna maeneo umeenda kinyume na Mungu unayemfanyia ibada, akasema hakuna, wakati anajua aliyoyafanya. Daudi alipojua kwamba yeye amefanya madhaifu fulani, alikubali kwamba ni kweli kabisa nimefanya haya. Na alipokubali kwamba amefanya hayo, alichukua hatua. Hatua ya kwanza aliyochukua mtumishi wa Mungu Daudi, aliomba rehema mbele za Mungu, tena rehema inayoendana na machozi. Jamani, Yesu asifiwe sana. Daudi anamsogelea Mungu kama mtumishi wa Mungu, anasema, Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako. Daudi hakujali ya kwamba yeye ni mfalme. Daudi hakujali ya kwamba kuna wakati amezungumza na Mungu kwa njia ya pekee, kuna wakati Mungu amemtumia, kuna wakati Mungu amejifunua kwake, lakini alipojua madhaifu aliyonayo alisema, e Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Jamani, haleluya! Jambo ambalo watu wa Mungu tunapaswa kulifanya, unapojijua kwamba wewe umeenda kinyume na makusudi ya Mungu, mwambie Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Utakuwa rafiki wa Mungu sana, utatembea pamoja na Mungu, na Mungu unayemtumikia atatumika pamoja na wewe. Jamani, Yesu asifiwe sana. Daudi anajieleza alivyo mbele za Mungu, anasema, Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako. Daudi anaelezea kabisa kwamba nimeyajua makosa yangu. Anatoa maelezo kwa Mungu ambaye ni mwajiri wake. Anasema ukweli kabisa, mimi mtumishi wako nimeyajua makosa yangu. Anasema kwamba na dhambi niliyoitenda iko mbele yangu daima. Daudi anatoa maelezo mazito hata ni kwa jinsi gani alivyozaliwa. Anasema kwamba mama yangu alibeba mimba iliyonizaa hatiani. Daudi anafika mbali mno. Toba aliyoifanya Daudi, watu wa Mungu, iliendana na machozi, haikuwa katika mfumo wa udini. Jamani, Yesu asifiwe sana. Daudi anasema, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Lakini pia Daudi mtumishi wa Mungu, katika ule mstari wa 10 ninaomba tusome, anasema ya kwamba E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Daudi baada ya kuomba rehema mbele za Mungu, alimwambia Mungu aliye hai, akasema, E Bwana uniumbie moyo safi. Ili neno wakati Yesu analifundisha, anawaambia wanafunzi wake na makutano kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watafanyaje? Watamuona Bwana. Hili neno limeandikwa kwa ufupi sana, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kuweka wazi kwamba mtu Chukua hatua ya kumwendea Mungu na kumwambia Mungu amsamehe, lakini pia akalia mbele za Mungu kuomba msaada ndani ya moyo wake, Mungu amuumbie moyo safi. Moja kwa moja huyo mtu akaomba maombi ya toba yanayoendana na machozi, Mungu atatembea pamoja naye na huyo atamuona Mungu kama Yesu anavyosema. Moyo wa toba. Watu wa Mungu tunahitaji kuwa na moyo wa toba. Hata kama mwenzako hayupo, hata kama mke wako hajui uliyoyafanya, lakini unapokuwa na moyo wa toba, ukijijua tu kwamba hapa nimekosea, unachukua nafasi ya kusema Bwana, ninaomba unisamehe. Lakini pia unaingia hata kwa ndani kabisa kwamba Mungu uniumbie moyo safi. Moyo ndiyo kituo kinachotoa maamuzi ya kufanya jambo fulani. Moyo kabla haujaruhusu kwamba nenda, mwili unaweza kukuvuta kwamba uende kufanya jambo fulani, lakini kama moyo haujasema amina, hauwezi kwenda, hauwezi kwenda kabisa kabisa. Moyo unaposema amina, nenda ukafanye moja kwa moja. Ndio maana mtu hata kama ni mtu wa namna gani, unaona anafanya hata dhambi ya aibu, watu wa Mungu tunashangaa na fulani, lakini kama moyo haujasema amina, mwili utakushawishi kufanya dhambi fulani, lakini wewe utasema hakuna. Jamani, Yesu asifiwe sana. Daudi anaomba kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba uniumbie moyo safi. Jambo ambalo na wewe mtu wa Mungu, Mkristo ambaye ukweli kabisa una matumaini ya kwenda kumwona Mungu unayemwabudu, lazima nafasi hii uwe unaitumia mara kwa mara kwamba Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtumikia akuumbie moyo safi, moyo ambao ni moyo wa toba. Ukisoma katika Isaya, utasoma kwa muda wako, sura ya 66 mstari wa 2b, unasema kwamba moyo unaotetemeka unaposikia neno la Mungu, moyo unaotetemeka pale tu unaposikia maelekezo ya kimungu, huo ndio moyo safi. Lakini ule moyo ambao unaweza kupata maelekezo wala usijisikie kutetemeka, hata mfumo wa toba ndani ya moyo huo haumo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini moyo safi ni moyo unaokataa tamaa mbalimbali, ni moyo ambao unapinga sana tamaa, unakataa tamaa. Mwili unapoamsha tamaa zake, moyo unasema hapana. Mtu mwenye moyo huo lazima amuone Mungu. Kwa ndio maana anasema Yesu kwamba heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Ni moyo unaokataa tamaa, ni moyo unaokataa ubaya wa kila aina. Jamani, haleluya! Huo ndio moyo safi ambao watu wa Mungu tunapaswa kuwa nao. Daudi anasema, e Bwana, uniumbie moyo safi. Analia mbele za Mungu kwa uchungu. Anajua ndani ya moyo ndipo ambapo kulitokea maamuzi ya kumkosea Mungu, maamuzi ya kufanya kitu kilichokufarakanisha na Mungu. Daudi analitambua hilo, anasema Bwana, sasa uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia moyo safi ni moyo wenye matumaini ya kwenda kumuona Mungu unayemtumikia. Unajua watu wa Mungu, kuna wengine wanafanya ibada lakini hawana matumaini ya kwenda kumuona Mungu wanayemfanyia ibada. Wengine wao hana mategemeo hayo. Lakini pia kuna wengine wanatumika kwenye nafasi mbalimbali, hawana mategemeo ya kwenda kumuona Mungu. Huyu wanayemtumikia Huduma ya kuombea kwaya, nikiwa mwenyekiti wa kwaya, nikamwambia Mungu, ninaomba unijulishe utumishi wangu, naomba unijulishe. Nimeanza utumishi katika umri mdogo sana, wazee wangu hao walinilea, lakini pia Pastor Gideon tulishirikiana naye sana akiwa Nyanza, lakini nilikuwa na umri mdogo sana. Nikamwambia Mungu, ninaomba unijulishe utumishi ninaofanya unajulikana mbele zako. Na niko serious kabisa, nalia mbele za Mungu kwa sababu moyo wangu ulitamani kwenda kumwona Mungu ninayemtumikia. Moyo wangu ulitamani hivi, na mpaka sasa nasema Mungu wa neema anisaidie sana nikamuone huyu ninayemtumikia kabisa kabisa. Kwa hiyo moyo wenye matumaini ya kwenda kumwona Mungu ni moyo ambao ni lazima utachukua tahadhari juu ya dhambi. Lazima utachukua nafasi ya kujilinda, utachukua nafasi ya kujitunza, utakuwa mwangalifu sana juu ya yale ambayo yanaweza kukufanya ukosane na Mungu unayemfanyia huduma. Maana unajua ipo siku utaenda kumwona Mungu unayemtumikia, Mungu ambaye siku fulani ulisikia sauti yake, Mungu ambaye anashughulika sana kwa ajili ya maisha yako, Mungu ambaye anakulinda usiku na mchana. Moyo wenye matumaini hayo unajilinda na dhambi. Jamani, Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Hata kama umepoteza matumaini ya kumwona Mungu kwa njia yoyote ile, kazi ya kufanya mtu wa Mungu ni kumrudia Mungu aliye hai, kama mtumishi wa Mungu Daudi. Lakini pia jambo lingine ambalo mtumishi wa Mungu Daudi aliomba mbele za Mungu, alisema usinitenge na uso wako. Ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi anaomba mbele za Mungu, anasema Mungu usinitenge na uso wako. Kumbuka mtu wa Mungu, kutengwa na uso wa Mungu ni matokeo ya kutenda dhambi. Ukisoma katika Isaya ile 59 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, neno la Mungu linaweka wazi kabisa kabisa kwamba mkono wa Mungu tunayemwabudu haukupunguka hata ushindwe kutuokoa, wala sikio la Mungu tunayemtumikia halijawa zito mpaka lishindwe kusikia yale tunayoyaomba, lakini maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, na dhambi zetu tulizozifanya zimeuficha uso wa Mungu, wala hatuwezi kuona. Kwa hiyo kutengwa na uso wa Mungu ni matokeo ya mtu kutenda dhambi. Mtu ukitenda dhambi, ukifanya yale ambayo Mungu alisema usifanye, moja kwa moja hilo ulilolifanya litakutenga na Mungu unayemtumikia. Hata kama unaweza kuendelea kutumika, lakini Mungu yuko mbali na wewe. Ila Mungu akukijalia neema ya kufanya toba ya kweli, Mungu ataendelea kuwa ndani yako. Jamani, Yesu asifiwe sana. Mungu ataendelea kutumika pamoja na wewe. Utaendelea kuisikia sauti ya Mungu, utaendelea kusikia Mungu anakutia moyo hata katika vipindi mbalimbali. Utaendelea kumwona Mungu akitumika zaidi na zaidi pamoja na wewe. Jamani, Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa anamuhusia mtoto wake Sulemani, anamwambia kwamba nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba zako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia moyo safi.
Jamani, Yesu asifiwe sana. Ipo siku moja nitapokea zawadi kupitia haya niliyoyafanya hapa duniani. Moyo wa kumtumikia Mungu, moyo unaosikia shauku ya kumtumikia Mungu, moyo unaopenda kumtumikia Mungu, moyo ulio na utayari wa kweli wa kumtumikia Mungu. Huo ndio moyo safi. Mtu mmoja alikuwa anatushuhudia kwamba ilitokea siku moja akasikia sauti ya Mungu, Mungu anamwambia kwamba nimekutenga. Mungu anamwambia kabisa, sasa siko pamoja na wewe. Anasikia kabisa sauti. Mungu anamwambia kwamba kweli, hata kama wewe ni mtumishi wangu,